Baada ya bwawa la Kidatu kujaa na TANESCO akaamua kufungua milango ili yale maji yasije yakaleta madhara ya kupasua bwawa, yaweze kutoka. Haya maji mengi kama tunavyoyaona yamekuja kwa wingi, kwa hiyo yakawa yameleta madhara kiasi kidogo kwa upande wa hili daraja la Kidatu hapa, lakini pia kule Ruaha kwenye mpaka wa Iringa na Morogoro pia kuna daraja pale ambapo napo palipata madhara baada ya gabioni na mawe yaliyokuwa yamewekwa yakaanza kushuka yakaliwa kwa chini. Baada ya kupata hiyo taarifa, nilimtuma mtendaji mkuu Patrick Mfugale ambaye sasa yuko Morogoro kama regional manager, na yeye jana hiyo hiyo alichukua hatua ya kuja akakagua hapa pamoja na kule na akatoa maelekezo. Kama tunavyoona, hii kwa jina la kitaalamu nguzo au abutment ya upande wa Mikumi ilishaanza kuingiliwa na maji, na asingewahi na kuja kutoa maelekezo na akapata excavator na mawe makubwa, inawezekana tungepata madhara. Lakini tunashukuru kwamba jana kazi ilifanyika na usiku, kwa hiyo mawe mengi yamewekwa sasa yameyazuia maji ili yasiweze kuendelea kula huu upande wa Mikumi na kuleta madhara.